Maombi haya nilipewa na wafungwa nikiwa gerezani, wakati Makonda ni mwenezi wa CCM. Waliniomba wakasema, mchungaji, utakapotoka humo gerezani, tunasikia Makonda anasikiliza sana watu walioonewa au wanaolia au wanaoteswa kwa namna yoyote. Tunaomba ukamuombe atutembelee gerezani, kama kweli anadili na walioonewa, basi daraja la juu la viumbe na wanadamu walioonewa na wanaoteswa ni wafungwa. Ni wafungwa. Utanielewa pengine katika mambo machache nitakayoeleza hapa mbele. Mjumbe hauawi. Mjumbe hauawi. Mimi nafikisha ujumbe tu. Lakini sasa Mheshimiwa Paul Makonda sio mwenezi tena wa CCM, kiasi kwamba hawezi kuzunguka nchi nzima, lakini sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Pamoja na haya, najua kilio cha wafungwa walioko gereza la Rwanda, Mbeya na mahali pengine pote Tanzania bara ama Tanzania kwa ujumla, kwa sehemu kubwa kilio hicho kiko katika magereza mengine yote. Kwa hiyo ningekusii magereza yaliyo ndani ya mkoa wa Arusha, hasa hilo la Kisongo ama gereza kuu, na kusii nenda pale ukaone walioonewa original, ukaone wanaoteswa original, ukaone wanaolia original. Kweli watu wengi wanakuja wanalia na kukushukuru, lakini kwa sehemu kubwa tufahamu kwamba mara nyingi wanadamu tunasaidia wale watu ambao watu wataona kwamba nimewasaidia. Na inawezekana kabisa magerezani kumekuwa na namna fulani za kamera zisifanye kazi, vinginevyo kama niliona alipoingia Magufuli kamera zilifanya kazi. Sijui na wakuu wa mikoa kama mna hadhi hiyo na mawaziri kama wana hadhi hiyo, lakini magerezani kuna watu wanaolia na wasio na mahali pa kulilia. Kuna majaji, kuna wageni mbalimbali ambao ni kama wanaenda kusikiliza kero. Mimi nimekaa gerezani. Kuna aina ya kero ambayo inapotolewa ina namna nyingi sana ile kero ikazimwa zimwa tu. Kwa mfano, kuna kijana mmoja yuko gerezani hapa gereza la Rwanda. Sitaki kueleza sifa zake za ndani, kwa namna gani ameonewa. Kila anapoanza kuongea ni kijana, akili ziko timamu kabisa. Sitaki nichambue kwa sababu nimeandika kwenye kitabu ambacho niko kwenye process za kukikabidhi ambacho tayari kimeshakamilika. Kila anapoanza kuongea anazomewa, imeingizwa propaganda fulani kwa wafungwa, maaskari au huyo kichaa namba 4, namba 4 na, lakini the way alivyoonewa yule mtu sijajua, lakini mimi nisema hata waliomuonea ingewezekana wanyang'anye nyumba yake, kama ana mke anyang'anye mke wake, anyang'anye watoto wake, wamtoe yule, mimi nimlee, atakula kwangu, ataishi kwangu, hata kama mimi nitarudi gerezani ataishi kanisani, ataishi hapa nyumbani kwangu, atalishwa na watoto wangu, atapatiwa hata mtaji, kwa sababu alikuwa anauza kuku hapo Sido hapa Mbeya, lakini leo hii inatajwa ni kichaa, ni mtu nomo kabisa, na akawekwa mle gerezani, hana hati yoyote, hana hati yoyote ya hakimu ya kumweka mle. Amekaa mle kwa sababu zipi? Sitaki niichambue sana, sitaki niichambue sana, lakini huyo ni moja kati ya Aina ya watu walioonewa na hawana pa kusema. Tufike mahala, si kila wakati watawala muwe mnadili na siasa, muwe mnadili na vitu ambavyo watu watawaona mna huruma, watu watawaona mnatatua kero. Ebu tatueni kero zenyewe, na hasa za watu walio magerezani. Kusema haya namaanisha pia hata mawaziri, wabunge. Hapa kwetu tuna mbunge na ni spika mwenyewe. Msiwakilishe wale tu ambao ni mpaka watawafaa kwa ajili ya nyie kupata kura ama ubunge tena ama uwaziri tena. Hapana, watu wa Mungu. Rais, waziri mkuu, makamu wa rais, kaimu waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Okay, mimi ni mjumbe wa Uwawi. Nimepata hii nafasi ya kupumua kama ilivyo nimepata matatizo kwa sababu ya kuhangaikia watu. Naamini katika usawa. Naamini usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Naamini usilopenda kutendewa au usilopenda dada yako, kaka yako, mamako, baba yako, mtoto wako, ndugu yako, rafiki yako, mpendo wako, hupendi kuona anatendewa, basi na mpendo wa mwenzio, baba wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, rafiki wa mwenzio, usipende atendewe, kwa sababu baba wa mwenzio ni baba yako, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, ndugu wa mwenzio ni ndugu yako. Kabla sijamaliza, nisome andiko katika kitabu cha Luka sura 6, some mstari wa 31 na baadaye niende 36. Inasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, wawatendee watoto wenu, wawatendee wazazi wenu, wawatendee ndugu zenu. Alikadhalika takeni na nyie watendeeni ndugu wa wenzenu, wazazi wa wenzenu, watoto wa wenzenu hivyo. Ninachosema, gereza si kitu ambacho kipo kweli kwa ajili ya kudili na wahalifu. Hapana, ni kitu ambacho kimeweka pale kuwakomoa, kuwanyamazisha, kuwaumiza ama kuwaficha, kuwaumiza wasiohusika ili kuwaficha waliohusika. Wamo vijana mle anasema nimehukumiwa kuua, hata marehemu simjui, hata sikuwepo. Nimehukumiwa kubaka, hata sikuwepo hilo eneo, lakini ndio hivi natumikia kifungo cha maisha, nimehukumiwa kunyongwa na vitu kadha. Ni vitu ambavyo naona ni kama askari mwisho wa siku, kama aliyeua kweli, aliyebaka, hakuna hata aliyebaka, kuna mtu tu anataka amkomee mtu, nianzie ili aliyeua kweli akiwa na mzigo fulani, na kwa kuwa ndugu wa aliyeuawa pengine wanataka mpaka waone askari wamefanyia kazi. Ni kama kuna maeneo ambayo askari hushika yoyote. Na kichaa mmoja mle gerezani, na hizi mnasemaga sio amweke vichaa, lakini kuna kichaa mmoja anaitwa Mwampashi, ajui hata Kiswahili, anaongeaga tu Kindali, maiwe maiwe maiwe. Taarifa nilizozipata kwa wengine ambao walimsikiliza, mimi nilikuwa namsaidia saidia sana nguo na chakula. Siku ambayo niletewa chakula ama aliletewa mabusu chakula, na mimi nikadoea kidogo pale, wakamnyima nyama, alilia pale, maiwe maiwe maiwe. Nasema nini Mwampashi? Banyima banyime banyime mpunga banyime mpunga. Mimi ilibidi nishindwe kula, mimi nimpe yeye. Wasemaji wanasema Ilipotokea mtu ameuawa, yeye alizimia karibu na yule mtu aliyekuwa ameuawa. Alikuwa kwa sababu ana pepo la kifafa, alizimia. Kule kuzimia pale ndo yuko gerezani, nadhani hata mahakamani hajapelekwa kwa sababu ni kichaa, siku nyingi yuko mle gerezani. Ukijumlisha ana maumivu hayo ya ukichaa, kwa sababu si kupenda, lakini bado yuko pale. Naomba sijui nitumie maneno gani, najua hata wahusika Mbarikiwa. Ndio maana nataka ukae ndani, kwa sababu wewe ukitoka nje utasema tu. Inawezekana hata nikikaa ndani nitakuja kutoka kwa uwezo wa Mungu na itakuwa ndo mbaya zaidi, na naamini kabisa ni kweli. Awamu hii nikiingia ndani, ndio maana tunasema hauumwi, kwa sababu nyie kuumwa ni mpaka mtu akate kauli au aongee habari za umalaya umalaya tu, za wizi tu, za mpira tu. Kitendo cha kwamba mimi naumwa lakini naongea maneno ya Mungu, maneno ya haki, huko sio kuumwa. Sababu sina kama mtu ambaye mnajua naumwa, ni wale tu waliokata kauli. Hapa nimeshindwa kukaa chini, hapa siwezi kukaa chini. Sasa ndio maana na ukija awamu hii tunakumaliza, tutakunyosha. Sawa tu alimadamu nimepata nafasi hii, mimi ninachosema haya mambo yachunguza. Ndio maana katika kitabu nilichokiandika nimesema mahakama isiwe ukomo wa upatikanaji wa haki. Wanadamu tufike mahala tutafute utu, utu, utu uko juu ya sheria. Iweko, nimependekeza kwenye hicho kitabu kwamba iweko timu ya watu wema na wenye haki wanaoweza kujadiliana na mahakama wakati kesi inaendelea ama hata baada ya hukumu, lakini isiwe hali, isiwe hivi ilivyo, isiwe hivi ilivyo. Hakimu, jaji, waendesha mashtaka, makalani wameshajipasisha na kujiweka eneo ni miungu. Kile watakachoamua hakuna wa kukitengua. No, hapana, hapana. Nasoma andiko lingine hapa, nasema basi iweni na huruma, mstari wa 36, Luka mstari wa sura ya 6 mstari wa 36. Basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mimi nawasihi bila kujaisha dini yako, bila kujaisha dini yako. Mimi nachojua kwa sehemu kubwa walioko magerezani aidha wamesingiziwa, wameonewa au ni mbuzi wa kafara. Nikisema mbuzi wa kafara, manake ya kwanza ni ile niliyosema kwamba aidha kuna aliyeua kweli, kuna wanaoua kweli, kuna wanaoiba kweli, wanaiba kweli, wanapiga kweli. Sasa ili ionekane polisi wanafanya kazi, mahakama zinafanya kazi, askari magereza wanafanya kazi, anaenda kuokotwa Kinjekitile yoyote, Mwaisengera yoyote, anaokotwa kokota na kolima, amebeba gunia lake la mahindi kokota na okotwa, naambia wewe ndo umeua, wewe ndo, anaokotwa yoyote, wewe ndo mwizi, ili onekane magereza zinafanya kazi, mahakama zinafanya kazi. Kuna sura aina hiyo. Sikatai kwamba wako walioua kweli, wako wezi kweli, lakini pia nimejaribu kwenye kitabu nilichokiandika nimejaribu kuandika kwamba hata hawa wezi wadokozi hawa lazima tungefahamu ni mazingira ya mifumo ya utawala mlivyoyaweka weka. Yani karibia rasilimali zote za nchi ni za nyie wachache tu, mishahara mikubwa ni nyie, posho kubwa ni nyie. Lakini kama hiyo haitoshi, hizi tenda kandarasi sehemu kubwa makampuni yanayochukua ni ya kwenu. Hapo hapo munakula kwa urefu wa kamba yenu, munajipimia, kwa kweli kupiga mnapiga. Kama mwelewi basi angalieni ripoti ya CAG. Na kwa sasa hivi hakuna kitisho, hakuna kitisho wala tuna mimi na nyoka tu kweli, najua ndo mnakosema unakofika huku ndo matatizo sasa. Walau alipokuwepo Magufuli, ripoti ya CAG ikisoma kwamba huku wameiba, huku wameiba. Sasa hivi tu kwa nadra mtu akijenga kakibanda ka milioni 10 Utu tu milioni 11, utu milioni 300, 400, 500, milioni 1, 2, 3. Uto ndo kwa mbali unakuta kuna mwizi ameshughulikiwa, ametumbuliwa. Lakini haya mabilioni bilioni haya mabii mabii haya mabii na mabii na mabii, hawa wanaopiga mabii na mabii na mabii na mabii, hawa wako salama sana. Sasa wako salama sana. Kwa hiyo ni kama tu ili kuonekana mahakama zinafanya kazi, polisi wanafanya kazi, magereza yanafanya kazi, lazima wakamate yoyote yule akina Mbarikiwa type wawekwe kule. Hiyo ndo maana ya mbuzi wa kafara, kwa sababu anachukuliwa mtu ambaye hata kama ni mwovu, uovu wake si mkubwa kuliko waovu wenyewe. Bila shaka mnaona mashoga hawa ni lugha tu. Mimi nilipokuwa kule walikuwa vijana wawili, Cloud na Tony. Walikuwa vijana wawili walisema walihukumiwa miaka 30. Baada ya hapo wakaja kuachilia tu kesi kaanze upya, wakasepa zao. Lakini red handed, na video zao zipo wanayokiri masuala ya ushoga, lakini mnasema sheria hazikubali, haziamini kinachoonekana. Zinaamini na zinapokea kila ambacho zinataka au hakimu anataka akione ndo ushahidi. Haziamini kwenye uhalisia, haziamini kwenye haki, zinaamini katika kile mnachokitengeneza kukiita ndo haki, kukiita ndo ushahidi. Mashoga wanafanya kufuru ambayo Biblia hii iliandikwa, wanatakiwa wauawe na damu yao iwe juu yao. Lakini ndio wajanja walioko mjini huu. Watoto wa maskini wamo magerezani mle. Nendeni mkaone, nendeni mkawasikilize. Nendeni mkawasikilize, nendeni kama kuna kero iliyo kero. We tu. Mimi nimepigania Wamasai wa Ngorongoro, nimepigania watu wanaolia kina mama, mimi mwenyewe ninavyolia na mke wangu. Nimepiga kelele nilipofika gerezani. Ndio maana wengine hata mnasema hata sasa hivi ukemei, usemi hata mabaya. We, nimeenda kuona wanaolia kweli, nimeenda kuona jamii inayolia kweli, kwa sababu hapa unalia, lakini unaweza ukahama ukaenda kwa ndugu yako unapoumwa ukaangaliwa vizuri. Unapokosa chakula ukadoea kwa mtu kala chakula walao cha kueleweka. Si gerezani. Kuna siku moja mtu mmoja tukiwa mahakamani mahali, kama natoa nasiri ambayo sio zenyewe, kuna Msamaria mmoja alijitolea sahani kama 10 hivi za wali akazinunua mali akawapa wafungwa waliokuja walio mahabusu pale mahakamani. Mimi kugeuka kushoto kulia, dakika 2 hazijaisha, lile sinia jeupe, na wale watu hawakuzidi hata 15, jeupe. Kaona hii njaa sasa, nimekaa gerezani, nimeona kachakula kidogo kanakoingia kanavyokuwa faraja. Nimekaa gerezani na hili nasema nimeona mgonjwa anavyotibiwa kikatili, mfungwa mahabusu anatibiwa kikatili. Nami ninachosema na kwenye kitabu changu nimependekeza, watawala, mtoto wa mwenzio ni wako, ndugu wa mwenzio, mzazi wa mwenzio ni wako. Hiki kinachoendelea magerezani sio gereza. Kwenye kitabu changu mtaona niliyoandika mengi. Kinachoendelea sio gereza, sio urekebishaji. Kinachoendelea ni unyanyasaji, ni utesaji, ni uumizaji wa akili na miili ya watu. Nina uhakika hata kuku akitunzwa wanavyotunzwa wafungwa, na kwenye kitabu nimeandika hivyo, akitunzwa wanavyotunzwa wafungwa, watu wa haki za wanyama, wanaweza kumchukulia hatua mbaya huyo aliyemtunza kuku hivyo. Nieleze kidogo kuhusiana na mfungwa akiwa anaumwa, anavyokuwa treated, anavyohudumiwa. Moja, akiwa serious akapeleka hospitali, wako maaskari wanasema mpaka ukate roho ndipo utakufungua pingu. Haijalishi kafanyiwa operation, anapigwa pingu ya mkono huku na mguu kule, au mkono peke yake au mguu peke yake. Ujue mtu akifanyiwa operation ugeukaji wake na kujiweka ni jambo gumu.
lakini atapigwa pingu. Mimi sikatai, naogopa pengine watatoroka, pengine operation ile ni ya uongo, hata kama inaonekana ni ya uongo. Mimi nasema ianzishe hospitali yenye vitu vyote magerezani pale, ili mfungwa atibiwe, mfungwa mahabusu atibiwe kama binadamu. Lakini isiwezekane awa anaumwa aongezewe na ugonjwa mwingine wa ile pingu. Kumbuke pingu inauma, yule mtu akigeuka vibaya, akigeuza na pingu zingine zile za kikoro zina makona kona. Mimi kuna maaskari mmoja ainifunga mpaka mfupa uliuma sana hapa, nikamwambia my brother, mimi sina hatia hivyo, sina hatia hivyo mpaka unifanyie hivyo. Haya, akiwa polisi, akiwa hospitali, hata aumwe kiwango cha aina yoyote, ataleta habari kwamba nilipigwa pingu kitandani, kafungwa kitandani, aidha mkono na mguu au mguu peke yake. Sasa tuache atoke hospitali au kule kule hospitali, na akitoka dawa zenyewe kwa sehemu kubwa tu, dawa zenyewe sawa, tufanye dawa zote zinapatikana, tufanye zote. Njoo akiletwa kule ndani sasa ambako afungwi pingu, mimi nilala pale ambapo ndo zahanati ya heshima. Kwanza madirisha yako wazi, madirisha ni makubwa na yako wazi. Na mbili, huyo mgonjwa tingwe kiasi chochote, atalalia blanketi la mle magerezani, la mle gerezani, ambalo kimsingi ni tu blanketi, hata kama atapewa tuwili ni tu blanketi tu fulani. Mimi nawaambia hata kuku hawezi kutunzwa kama mfungwa anavyotunzwa. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wasii, wabunge, mawaziri, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, nendeni magerezani, nendeni kule, ndo kuna watu original wanalia. Na najua mkienda watawaambia tu hospitali tunapata huduma sawa, dawa ziko sawa, chakula kiko sawa. Lakini mimi nikisema nichambue chakula, naamini kabisa bajeti ya serikali sio ile. Leo sitachambua hapa, nimechambua kwenye kitabu, naenda ukikabidhi kwenye mamlaka husika. Haya nayagusia kwa sababu nimeona huruma ya Paul Makonda ya kudili na changamoto, na nimekumbuka kama vile yule aliyetoka gerezani baada ya kutabiriwa na Yusufu akamkumbuka Yusufu. Na mimi leo ni Jumapili, nimeacha ibada, nimewakumbuka, waliniagiza ukitoka tu katuombee Paul Makonda aje atusikilize. Kama sivyo sasa ni mkuu wa mkoa anasikiliza watu na wasii wakuu wa mikoa wengine, wakuu wa wilaya, waziri, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, na wasii, nendeni kasikilize wafungwa. Nina uhakika nikichambua chakula ambacho kwa hakika mkienda mkasema nasikia mnakula 1 2 3, mtakiri hii sio bajeti ambayo serikali inaitoa. Na kama serikali ndiyo inatoa bajeti ya aina hii, mimi nawaambia hata haki za wanyama, wakimkuta mtu anatreat kuku au mbwa wake au paka wake kwa namna kama hii, hawezi kukubali. Nipo kwenye mgonjwa, nipo kwenye mgonjwa, uona anavyoweza akawa treated. Kwa mfano, sijui mimi kama tatokea hayo. Mimi hapa nilipo naumwa kiuno, naumwa mgongo, siwezi kukaa isipokuwa niwe na supporter. Lakini kwa gerezani niliwahi kuona siku moja mtu mmoja, simtaji jina, yule mtu ana roho mbaya yule mtu. Hapa leo simtaji jina. Mgonjwa yuko serious, akaletewa, yuko serious, na yule kijana alikufa, alikuwa anaitwa Ngimbuchi. Alikufa baada ya mimi kutoka. Yuko serious yule mtoto, yuko serious. Bado yule ndugu alinyang'anya chupa ya chai, anakula kupitia tumbo chakula cha baridi. Ndio ni mhalifu, lakini bado ni mwanadamu. Usimdharau mtu kabla hajafa, huwezi kujua kesho atakuwa nani kwako.
Uko serious, yule kijana anakula uji, uji tu anapitishia tumboni, anakula kwa mlija. Bado huyo ndugu alinyang'anya chupa ya chai ili uji usio wa moto, akasema gerezani uruhusiwi. Chupa ya chai, kiasi kwamba chakula mara nyingi kinapikwa mchana tu, na ukitaka kwa mtu anayekunywa uji ni vema wanakunywa mara kwa mara, ni vema wanakunywa mara kwa mara. Mara nyingi kisha fungiwa ile saa 9, ile imefungiwa ile saa 9 ndo pengine umeleta uji saa 8, kwa sababu ikitokea tu imechelewa ndo imetoka. Umeleta uji saa 8, anakunywa tu ule muda ule. Yule mtu kama atakunywa tena anatakiwa kunywa kiporo. Lakini huyu aliyenyang'anya chupa, kuna wakati alitoka kidogo, alipata kama kalikizo, walikutokea wenzake ambao hata mimi niwaambia sasa, muhurumieni huyu kijana, muhurumieni, ni kweli ni mhalifu, lakini muhurumieni. Wenzake kasema hapana, tutaongea naye, mpe chupa. Ndo mwishoni huku yule kijana alipewa chupa, na baadaye nikapata taarifa alikuja kufariki dunia. Chakula chenyewe anacholishwa anaumwa. Hadi mwingine tu ni wali bokoboko na maharage ya kujitafuta, au wali tu hivyo hivyo mkavu, mboga za majani tu fulani hivi za kujitafuta tu mahali. Na kuna wakati hata wali unakosekana. Najua wahusika mi wananisagia meno sana, lakini no way out, hamna jinsi, hamna jinsi. Imetakiwa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Yamenikuta yote kwa sababu ya huruma juu ya watu. Na Biblia imesema tuwe na huruma, na huruma ni kuacha mambo yako, ni kuacha mambo yako, kushughulika na mateso ya mtu mwingine. Imeandikwa hapa katika Luka 10. Luka 10, nikusomee kwa urefu na niweze kumaliza. Sikutarajia kusema hii mada kwa urefu kiasi hiki. Lakini no way out, utakaye kuwa umesikiliza mpaka mwisho sawa tu. Baada hapo mtanifanyia chochote mtakachofanya sawa tu. Lakini msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi ndo maana hapa sijataja jina la askari hapa. Sijataja jina la askari, maana yake fanyieni kazi. Sio kwamba askari afukuzwe. Sio kwamba askari yoyote afukuzwe. Sijataja jina la askari yoyote, maana yake fanyieni kazi yale, fanyieni kazi, wale ni watu. Liambuliro tu wanasema Wanyakyusa, yao umewakuta tu wale kama mbuzi wa kafara. Sijamalizia mbuzi wa kafara, kazi ya moja ni mtu anayeingia kwa sababu anaficha watu wengine ambao ndo wahalifu hasa. Lakini mbili, mbuzi wa kafara ni kwamba anakuwa hajafanya kabisa, hajafanya, si nisemeje anyway. Lakini wengi walioko mle, mwingine ni kweli kafanya, lakini si kana kwamba uovu wake ni mbaya kuliko watu wengine, na pia uovu wake au halalishi afanyiwa anayofanyiwa yale. Wewe unayefanya yale ndo muovu sasa kuliko hata yeye. Ni kweli ni amefanya, ni kweli wapo waliofanya uhalifu, lakini si kana kwamba nyie mlioko huku nje sio wezi, hamzini na vitoto vya wanafunzi nyie, ambavyo ndo wengi wamekaa kule mnaita wamebaka, na wengine wamezini na vitoto vya miaka 17, ambayo kimsingi hata kitoto cha miaka 15 kwenda juu hicho kina hiari yake, lakini kikifika mara kikatishwa kwamba tumfunge tu huyu, kinafika mara sema kimebakwa. Lakini nyie mimi nakataa kwamba nyie ni watakatifu. Mimi najua na nyie ni wadhambi nyie. Najua na nyie ni wadhambi nyie, najua ni wadhambi nyie. Kwa hiyo wale ni mbuzi wa kafara, kwa sababu si kwamba uovu wao, wengi wao Wengi wao si kwamba uovu wao ni mkubwa kuliko wa kwenu nyie, ila tu imekuwa lazima wengine wawepo gerezani, watoto wa wakulima, watoto wa maskini wawepo gerezani ili zionekane taasisi zenu zinafanya kazi. Iko njia bora wanadamu tunaweza tukaishi, nimeipendekeza kwenye kitabu ambacho nakikabidhi hivi punde ndani ya wiki hili. Hii kitabu kitazifikia mamlaka na nitawapa taarifa kimezifikia mamlaka. Yako maisha nimependekeza mle. Tunaweza tukaishi maisha nje na kutesana na tukastawi, tukafanikiwa, tukawa na baraka kuliko hivi ulivyo wewe na mali na pesa za laana na cheo cha laana cha damu kilichojaa machozi ya watu maskini, ya watoto wa maskini. Nimalize mstari wa 25. Natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, asema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Luka 10:25. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. 29. Na akitaka kujifanya kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, akasema, naenda kumwombea. Sipigani vita kwa jinsi ya mwili, naenda kumwombea. Na kumbe naogopa majambazi wale, inawezekana wako jirani wangemchukua na yeye. Na mbili, anaogopa kutoa mali za kumhudumia mtu. Sasa michungaji na mihubiri ya sasa, watu wanateseka. Nasema muombe yake tu. Useme Yesu hapa kama alisema muombe yake mtu aliye kwenye matatizo. Wajibika, mtoe kwenye tatizo hilo. Huo ndio binadamu. Kimsingi dini na Biblia ilikuja kuimarisha ubinadamu, ndo ucha Mungu. Lakini sasa hivi mihubiri kwa sehemu kubwa ucha Mungu inasema ni tofauti na ubinadamu. Mikatili ina roho mbaya, mienzao hii hapa. Mtu yu karibu kufa, linapita pembeni, nasema naenda kumwombea, naenda kumwombea, naenda kuhubiri neno la Mungu. Neno la Mungu ni mateso ya huyo mtu. Simamisha mambo yako, msaidie huyo, muokoe huyo, mtoe hapo physically, kimwili, kwa macho na mikono hii. Utaona nini alikuja kufanya Msamaria mwema? Alimuombea, alimtabiria, alienda kuhubiri neno la Mungu, au aliacha vyote akafanya hapa na Mungu? Yesu akasema fanya hivi. Huko ndo kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Huko ndo kumpenda Bwana Mungu wako. Haya, likapita kando hili. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando, akaenda kwenye mikutano ya siasa, akaenda kusifia huko, na upiga mwingi, nafanya vizuri. We saidia watu wanaoumia, airisha hayo mambo yako, sio mpaka wakati wa uchaguzi uje uchaguliwe tena. Weka alama kwenye mioyo ya watu, tenda mema, upandacho utakivuna. Mlawi vivyo hivyo, mstari wa ngapi? Wa 32. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mwema ambaye sio Myahudi, sio Mwisraeli, sio kuhani, sio mchungaji, sio askofu, Msamaria mwema, mtu tu. Ucha Mungu ni mema. Ucha Mungu ni mema. Ucha Mungu sio kushika Biblia na kujiita Mkristo, sio kushika Qurani na kujiita Muislamu. Ucha Mungu ni mema. Wote tunakutanishwa kwenye ucha Mungu. Ucha Mungu ni mema. Ndio maana Kornelio hakuwa Myahudi, lakini Biblia inamtaja Mungu anamtaja ni mcha Mungu kwa sababu aliwapa watu sadaka na kumwomba Mungu. Aliwasaidia sadaka, sio aliwapa wachungaji au mashehe au maimamu au mapadri, aliwapa watu, manaka alisaidia watu, ila hakuwa Mwisraeli, hakuwa Myahudi. Ucha Mungu ni mema. Biblia inamtaja Kornelio katika Matendo 10 kwamba alikuwa mcha Mungu. Wakati huo sio Mwisraeli, sio mchungaji, sio askofu. Ucha Mungu ni mema.
Haya, inasemaje? Mstari wa 33, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo na alipomwona alimuhurumia. Hiyo ndo maana ya huruma. Sasa huruma ni vitendo, huruma sio maombi. Ehe, anasemaje? Akakaribia akamfunga jeraha zake, amemuhurumia. Mwenye huruma anafanya haya, sio anaenda kumwombea. Akafunga jeraha zake, akatia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, yeye akatembea chini, akampeleka mpaka nyumbani, nyumba ya wageni, akamtunza. Yeye ameahirisha shughuli zake. Huruma ni kuahirisha shughuli zako, malengo yako ya kugombea nafasi unayotaka kugombea huko mbele, cheo unachotaka kuwa nacho, afadhali ukipoteze nafasi unayotaka kuwa nayo, lakini mtoto wa mwenzio mtendee kama mtoto wako, baba wa mwenzio mtendee kama baba yako. Nisikilizeni mimi mtu wa Mungu, natoa ushauri wenye heri kwenye vyeo vyenu na maisha yenu, sio adui yenu kwa kusema haya. Nifanyeni hayo mnayotaka, lakini mimi sio adui yenu kusema haya. Tunayo njia bora African, tunaweza tukaishi. Tanzanian tunaweza tukaishi, kuliko hii njia ambayo pekee kutesana tu na kuwakabili watu wema ndo njia tunayoona tunaweza tukawa stable kwenye vyeo vyetu au kupanda vyeo. No, nawaambieni, nichukulieni vyovyote mnavyonichukulia. Mimi ni sauti ya Mungu, na ndio maana katika mateso ya aina yoyote munaniona bado nakuwa nimesimama katika njia ile ile. It's okay. Hata siku ya pili, 35 sasa, Luka 10:35. Hata siku ya pili akatoa dinari. Ameahirisha siku nzima, yuko anahudumia mtu, kairisha biashara zake, kairisha mambo yake. Hawa ndo watu hawa. Huu ndo uchamungu huu. Hata usiposali ukiwa hivi, huu ndo utakatifu huu. Utasikia Yesu aliongeaje. Siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, gesi, mwenye hoteli, akisema mtunze huyo, hamjui, sio ndugu yake. Ayubu anasema kesi ya mtu nisiyemjua nalichunguza, katika Ayubu 29 pale mstari wa 8 kama sijakosea, ama mbele mbele pale utasoma 13 si ngapi, utasoma, sitaki hata kuifunua. Kesi ya mtu nisiyemjua nalichunguza, hamjui. Na bila shaka huyo alikuwa Myahudi, alikuwa Mwisraeli, alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu mwenzao, lakini Muislamu mashehe ilipita pembeni. Kama ni Mkristo basi maaskofu wachungaji walipita pembeni. Msamaria huyu asiye wa dini yao. Utu hauna dini, hauna chama. Mtu anapoumia hutaki kuuliza ni Muislamu au ni Mkristo, ni wa CCM au ni wa Chadema, ana chama au hana. Kwa maana mimi siwezi kufiti kwenye chama chochote, pamoja na hofu zote na shauku zote za kutaka nijiunge kwenye moja ya vyama vyenu. Kwa sababu mimi siamini kwenye unafiki. Mimi naamini lolote tunalofanya tuwe radhi litangazwe juu ya paa. Ndio maana nasema Mungu niacha tu kama mtu wa Mungu, kila palipo na ubaya niseme ubaya wenu, kila mnapotenda jema niseme wema wenu. Hapana, hatutaki mpaka uwe kwenye moja ya vyama vyetu, mpaka na wewe uwe kimya kama tunaowanyamazisha. Hapana, mimi ni mhubiri, nimeandikiwa piga kelele usiache, Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao na Yakobo dhambi yake. Piga kelele kama tarumbeta usiache. Nimekutwa na mabaya kwa sababu hiyo, na lolote itakao nikuta it's okay, lakini mimi nadhani ingekuwa ni bahati Tanzania mungejiona ni wenye bahati, mungeniacha mimi penye ubaya niseme ubaya, kwani nina mahakama ya kuwapeleka? Si nasema tu penye ubaya ningesema ubaya wenu, alafu upuuzeni. Mbona wanasiasa mnapuuza? Akina Mbowe wameongea mangapi juzi hapa kwamba rais tumepewa rais wa Zanzibar, tumekodishiwa tu rais wa nchi jirani. Mumewafanya nini? Akina Tundu Lissu wanataja mangapi? Kwa nini ambarikiwa tu? Kwa nini ambarikiwa tu ndo mkuki wa moto? Mbona ni mepesi sana kuliko yale wanaosema watu wa siasa? Kuna nini nyuma ya kumtesa, kumuumiza Mbarikiwa? Kwa sababu anafichua na kuonyesha haya. Sasa hivi nafichua sasa, nimeacha mambo mengine yote, nimenyoka, nimeshika adabu. Ni kwa sababu nimeona wanaoumia. Sasa hivi haya nafichua haya yaliyoko gerezani huku. Wahurumieni wale watu, Wahurumieni, ni wazazi. Niseme mangapi nimeandika kwenye kitabu. Wazee kule wanadhalilika, wazee wanadhalilika, wanaume kule wanadhalilika, vijana na hususan vijana wa kiume. Wa kike ni kweli wako gerezani, lakini wanatawa tu. Ndio maana mahakimu wa kike mnafunga sana wanaume. Itakiwa na nyie mwe mnaenda kulimishwa, hata wanawake wanaenda kulimisha, mungesikia kilio, tungesikia maneno ya kwamba haki za wanawake wanateswa, unyanyasaji wa kijinsia. Wafungwa wa kike, mahabusu wa kike wanatawa tu, lakini vijana wa kiume, wazee wa kiume, wanaume, watoto hata wengine hawajafikisha hata miaka 18 wanasafa. Wanasafa, wanaume wanasafa. Na ndio maana wakati mwingine unapofika mahala utaona kuwa wa wanawake unasema hivi, mnajua kabisa nyie changamoto wanazopitia. Kwa sababu kwa nini wanaume wengi wako magerezani? Ni kwa sababu ndio wanao struggle kwa sehemu kubwa. Boda boda wengi ni wanaume, dereva bajaji wengi ni wanaume, dereva malori wengi ni wanaume, dereva daladala, madereva kwa ujumla wengi ni wanaume. Kule ndo wanakokutana na makosa ya hapa na pale, wanapeleka kule. Inatakiwa mtu ambaye ana experience ya baadhi ya makosa wanayofanya watu hao yametokana na ufanikishaji wa jambo fulani. Tusingekuwa na hukumu za ajabu ajabu hizi. Kijana mmoja alikusema mahakimu wanahukumu watu wangeenda kaemu hata siku 7 au mwezi mmoja jela. Aina hii ya kinachoitwa jela, ambayo anaamini hata wakoloni hawakuwafanyia hivi baba zetu, hata wakoloni, kwa sababu majengo yale kwa sehemu kubwa yalikuwa ni majengo ya wakoloni kuwatunza watumwa wanaotaka kuwasafirisha. Miundombinu iliyomo mle, watu 40 na ngapi, 90 na ngapi, 80 na ngapi, sasa mimi nimeacha wanalala 50 na ngapi, chumba kimoja, choo kimoja, na kachoo kapo kadogodogo tu hivi. Hayo ni maisha ambayo hata mkija kwenye taratibu za ubinadamu hayaruhusiwi, lakini ndivyo mtu anatunzwa kule. Nimesema hata kuku hawezi kutunzwa vile, ni chawa tu, kiroboto tu, kunguni tu anatakiwa kutunzwa vile mfungwa anatunzwa. Kwa wanaofahamu wanajua Mbarikiwa mpaka ongea ya we kweli, we kweli ni mtu wa Mungu, kwa sababu najijua hatari niliyo nayo, lakini no way out. Ukweli utaniweka huru. Ukweli umeharibu maisha yangu, umeondoa uhai wa mtoto wangu, lakini bado ni kitu pekee chaweza kuniweka huru, na kama ni kuniondoa, it's okay. Nilitoka kwa udongo, nitarudi kwa udongo. Wahurumieni watu, ni wazazi wa wenzenu kama wazazi wenu. Nimalizie kusoma. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. 36. Waonaje wewe kati ya hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Yule mtu akajibu akasema, ni huyu aliyemuonea huruma. Hii ndo huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ukitaka watu wajue una huruma kama Mungu, fanya hivi. Ili andiko nitalifafanua mpaka mwisho wa maisha yangu. Labda Mungu anaweza karuhusu nikageuza mioyo ya wanadamu ambao mmejiuza na kuona ni ubaya wa moyo tu na kumtesa mtoto wa mwenzio, mzazi wa mwenzio, ndugu wa mwenzio. Ndio kitu pekee kinachokuacha uwe safe kwenye cheo chako, kazi yako, ajira yako. Hii ni sauti ya mtu wa Mungu aliaye toka gerezani, asemaye, tengenezeni njia ya Bwana, yanyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa mwisho na msemaji wa mwisho wa wanadamu yu karibu kuja kutoa ujira na malipo sawa sawa na matendo ya kila uliyetenda. Maranatha.